Balozi Seif amesema yapo mafungamano mazuri ya muda mrefu yaliyopo baina ya Tanzania na nchi rafiki ambazo wanadiplomasia hao wa Tanzania wana kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba uwajibikaji wao unaleta tija na faida kubwa ya mafungamano hayo katika pande hizo mbili. Balozi Seif aliwaeleza mabalozi hao kwamba mataifa ya Qatar, Oman, Uganda, Kenya, Belgium na Korea Kusini yamekuwa mshirika mkubwa wa Tanzania katika kuimarisha sekta za maendeleo zinazosaidia kustawisha maisha ya wananchi wake. Amesema Zanzibar ikiwa sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inahitaji kuendelea kuungwa mkono na mashirika na taasisi za mataifa hayo, ambapo mabalozi hao watakuwa na jukumu la kufanya ushawishi utakaopelekea azma hiyo inafanikiwa vyema. Akigusia nchi ya Sudani ambayo Tanzania imeamua kufungua tena ubalozi wake baada ya kufunga katika miaka ya 90 kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alimtaka balozi atakayesimamia ofisi hiyo kufanya juhudi katika kuhakikisha fursa za masomo zilizokuwa zikitolewa na nchi hiyo zinarejea kama kawaida.
Ile imani ambayo mmetupa hatutawaangusha.
Akitoa shukrani kwa niaba ya mabalozi wenzake, balozi wa Tanzania nchini Oman, Balozi Abdallah Kilima, alisema jukumu alilokabidhiwa na kukubali kulibeba watahakikisha wanalitekeleza kwa nguvu zao zote. Balozi Kilima kwa niaba wenzake wameahidi Watanzania kwamba watazingatia kuilinda heshima iliyopo ya taifa lao inayoendelea kushamiri katika nyanja za kimataifa. Mabalozi aliozungumza nao makamu wa pili wa rais wa Zanzibar na kuaga ni pamoja na Balozi Pindi Chana anayekwenda nchini Kenya, Balozi Silima Kombo Haji anayekwenda Sudan na Balozi Joseph Sokoine anayekwenda nchini Belgium. Wengine ni Balozi Abdallah Kilima anayewakilisha Tanzania nchini Oman, Balozi Matilda Masuka anayekwenda kufungua ubalozi mpya nchini Korea Kusini, Balozi Grace Mngwano anayekwenda nchini Uganda na Balozi Fatma Rajab anayekwenda nchini Qatar. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.